Mi nakumbuka wakati tulikuwa wadogo, niliwahi kuna familia fulani wazazi wao walinikataza nisiongee na watoto wao. Na kwa sababu gani? Waliambiwa mi nitawafundisha tabia mbaya. Lakini mpaka na kwenye akili zangu timamu nikiwa hivi mnakuwa, mi nimekuja kuwa star. Yaani wale watoto walizaa nyumbani kwao wote
Shenzi, bila ndoa.
bila ndoa, lakini mimi nimekuja kuzaa baada ya kuolewa.
Kwenye ndoa.
Hivi sijui unanielewa? Na ndio maana mpaka kuna kipindi fulani nilikuwa nikipost na naandika sisi ndo wale mlioambiwa msicheze na sisi.
Karma hiyo.
Kwa nini? Kwa sababu yani wale maisha yao siwezi kukuelezea.
Ulitamani kama uende kwa
Yani kiufupi ni kwamba yani hela ya kula mimi ndo nasaidia.
ulitamani uende kama kwenye ile nyumba.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo sio vizuri kumnyoshea kidole
Ndio.
Mtoto wa mwenzio kabisa.
mtoto wa mwenzio, kwa sababu hakuna mama duniani aliyeingia leba akataka mtoto wake awe kwenye malezi mabaya.
Mabaya.
Haiwezekani, haipo.
Hakuna.
Haipo, atakuwa na kichaa. Lakini tunajitahidi tunavyoweza. Tunapokosea kweli tunakosea. Na huo ndio ukweli, kwa sababu sisi sio malaika, tunakosea.
Kaa binadamu wengine.
Yes, tunakosea. Si umenielewa? Mfano anti ana watoto, ana yule mtoto wake wa kike amezaa na nani? Na Yobo. Si umenielewa? Anti anajitahidi kulea anavyoweza, lakini kuna muda anti anakosea. Mimi nilimwona anti kampa mtoto nani? Aende mtoto sio akampige picha. Mi siwezi anti. Yaani ile ni kosa.
Na ulishangaa sana ile siku, unajua.
Yaani huo ni ukweli nakwambia kabisa. Ile ni kosa, mi siwezi.
Lakini wakati nafanya hilo kosa nilikuwa najua kama nafanya kosa.
Ni kosa. Kwa hiyo kuna vitu vingine yani tunakosea
Eh?
Mimi
wenyewe.
Eh?
nilikuwa najua kama nafanya kosa.
Ni kosa.
Kwani hata siku ile nilivyotoka
Wewe.
Huruma ikakuponza.
sio huruma, yani imefika time anayelala na baba ndio mama. Chukueni. Nitafanya nini sasa? Na mtoto anataka akamwone babake.